Kwenye michezo ni kwamba washindi wa mbio za Standard Chartered zitakazoandaliwa jijini Nairobi watatunukiwa shilingi milioni 1.5 kama ada, huku mibabe katika kilomita 21 wakipata 200,000. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mbio za mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa benki ya Standard Chartered Lamin Manjang amesema kuwa zaidi ya wanariadha 30,000 wanatarajiwa kushiriki kwenye mbio hizo. Kinyume na miaka hapo nyuma, usajili wa wanariadha utafanyika kwenye mitandao kati ya tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe 16 mwezi Oktoba. Benki ya Standard Chartered hii leo imeongeza mkataba wake wa kufadhili mbio hizo kwa kipindi cha miaka 5 zaidi, huku watoto wasiokuwa na uwezo wa kuona wakitarajiwa kupokea matibabu kutoka kwa fedha ambazo zinachangishwa.
We would like to hear Nairobi Marathon as we go into the future. I believe with this kind of arrangement, we should be able to see more international runners coming from outside the country. Currently, I think we have got not very many from outside the country, but I believe with proper arrangement, proper planning, which has taken place over time, we should be able to see more marathoners coming from every part of the world.
Like in previous editions, we will deploy the chip technology in all the races. We'll also have aerial surveillance cameras from our broadcast partner, and this will complement the services of the technical director, that is route marshals, and we'll have CCTV cameras along the route.